Na msimamo huu unaungwa mkono na waangalizi wote waliokuwepo kuangalia hicho kinachoitwa uchaguzi. Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Umoja wa Afrika imesema kwamba uchaguzi haukuwa huru, haki wala credible. SADC imesema hivyo hivyo, Umoja wa Ulaya na Marekani. Namba 2, Samia Suluhu Hassan ni mtawala asiye halali, kwa mabano illegitimate self-imposed ruler. Samia Suluhu Hassan hakupata ridhaa ya wananchi ambao ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali yake ni haramu na dhalimu kwa sababu ni matokeo ya uchaguzi ulionajisika. Uongozi wake unategemea mabavu, ukandamizaji na uhalifu wa kisiasa. Kutokana na uchaguzi batili na mazingira ya utawala wa mabavu, Samia Suluhu Hassan hana uhalali wowote kuendelea kuongoza nchi yetu.